Hatimaye dakika 90 za mchezo wa kirafiki wa kimataifa umetamatika hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwa mnyama mkali wa mwituni wekundu wa Msimbazi Simba kulazimishwa sare ya goli 1-1 baina yao na Al Hilal Omdurman kutokea kule nchini Sudani. Ni Simba ambao walikuwa wao wa kwanza kufungwa, kwa maana kwamba walikuja kusawazisha baadaye. Mechi ilikuwa namna gani? Kikosi ambacho kilikuwa kimeanza si kile ambacho kilikuwa kimezoeleka, lakini baadaye mwalimu alikuja kuingiza mkoko wake na mambo akaenda namna hii. Karibu tuzungumze na Dr. Mohamed atuambie namna mechi alivyoishuhudia. Eh bana, vipi?
Ah, shwari shwari.
Shwari? Nikupe pole, nikupe hongera.
Hongera.
Kwa nini hongera?
Mchezo ulikuwa ni mzuri. Hawa ni heavyweight wenzetu. Ni timu kubwa, Al Hilal Omdurman ni timu kubwa ambayo iko kwenye group stage kama Simba ambavyo ilivyo, na mechi yao hii ilikuwa ni mechi ya maandalizi kuelekea group stage ya CAF Champions League. Next week Jumamosi wanakwenda kucheza na Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo unaona namna gani ambavyo ni timu ambayo tuna weight sawa. Kwa hiyo wana wachezaji ambao wana quality kubwa, wana quality hali ya juu. Umeona mtu kama Makabili Pepo dakika 10 wao ana score goli zuri sana. Kwa hiyo kwetu sisi ilikuwa ni mechi ya kujiandaa kuelekea group stage ya klabu bingwa kule mjini Guinea. Kwa hiyo ilikuwa ni kipimo sahihi cha Roberto Vieira Martinez, Roberto Vieira pamoja na Juma Ramadhani Mgunda kuwaona wachezaji ambao wanao squad ambao wanao inaweza kutosha kutuvusha hapa kwenye group stage. Wao tumepata kile ambacho tunakitaka. Leo umeona kuna maingizo mapya ambao walikuwepo, ambao walikuwa hapati nafasi. Mtu kama Gibson Mwanuke leo ameanza, umeona amecheza kwa nafasi yake, na wengineo kina Augustine Okrah umeona amecheza, akina Peter Banda alikuwa ametoka kwenye majeruhi, ndio mechi yake ya kwanza anacheza kwa nafasi ambayo wamepata na kile ambacho ameonyesha, inaonyesha kwamba kuna kitu ambacho kipo ndani ya Simba. Kwa hiyo ndio maana unaona first half hatukupossess vizuri, ingawa mchezo ulikuwa ni fair kwetu zaidi ya asilimia 45 kwa 55, lakini tukapokuja second half baada ya maingizo mengine ambao yalizoeleka, tukarudi kwenye ubora wetu, tukagain momentum, tukapata goli la kusawazisha kupitia Habibu Kyombo, bonge moja ya goli, goli la kideoni.
Sawa, tuzungumzie namna ambavyo kikosi kilichoanza. Tunaamini kwamba ukubwa wa timu unalinganishwa na ubora wake wa kikosi, kwamba nje kuna watu, ndani kuna watu. Walioanza sio wale ambao walikuwa wanapata nafasi kubwa. Matumaini yako yako namna gani kwa hawa ambao wameanza, ambao walikuwa hawapati nafasi kubwa? Wana uwezo kweli wa kusema kwamba kuna watu hawapo, unawategemea hawa?
Ya, matumaini yapo makubwa kwa sababu kama leo wamecheza na timu ile heavyweight kama Al Hilal ambayo inashiriki klabu bingwa Afrika group stage, na mpaka first half tumefungwa goli moja. Si unanielewa vizuri? Maana yake ni wachezaji ambao wana vitu, isipokuwa lack of fitness na kukosa mechi fitness ndio ambako kumewafanya wasitoe kile kilicho bora. Mtu kama Gibson Mwanuke tunajua amekaa nje muda mrefu, mtu kama Peter Banda mwezi wa tatu sasa toka ameumia kwenye mchezo wetu kule mjini Liti, alipata majeraha katika mechi ya Singida Big Stars. Leo ndo anacheza kwa mara ya kwanza baada ya miezi mitatu, lakini anaonyesha kile ambacho anacho. Ni mtu ambaye anaonyesha kwamba huyu mtu akipata game fitness, akipata mechi fitness atatoa zaidi ya hiki ambacho amekuonyesha leo. Kwa hiyo to me nina hope kwamba hawa wachezaji tulionao ambao wameanzisha kikosi cha kwanza ambao always sio chaguo la kwanza la mwalimu, nao pia wachezaji wa kutumainiwa kama wachezaji wa kikosi cha kwanza watapata mushkili wa aina yoyote, aidha sababu za kikanuni au majeraha au kitu vingine. Lakini very sad enough, michezo kama hiyo unaona leo tuna majeruhi watatu kama Sadogo ameumia, Jean Marc Otosi Harandi Bareke pia kaumia, mtu kama Pape Ousmane Sakho mwenyewe ameumia, alikuwa bora sana, lakini to me mechi ya leo the man of the match kwa Beno Kakolanya ni mchezaji mzuri, nimempigia makofi, amefanya save zaidi ya 4 za wazi ambao tungefungwa sigori. Kwa hiyo makini wake golini umetubeba leo. Kwa hiyo ingawa alikuwa ni mchezo wa kirafiki, lakini kwa mchezaji ambao ni mchezo ni quality. Ukiangalia mchezo wa leo na mchezo uliopita wa NBC Premier League utaona kuna quality fulani ambayo imecheza leo. Kwa hiyo mchezo wa leo ulikuwa ni friendly match international CAF Champions League match.
Sasa wakati kabla Simba hawajaajiri kocha wa viungo, ninyi wenyewe mashabiki akiwemo wewe Dr. Mohamed, nishai kufanya mazungumzo na wewe ukawa na hilo lalamiko kwamba anahitajika kocha wa viungo wa kikosi cha Simba ili kupunguza majeraha ambayo yanapatikana, lakini bado kama ni mwendelezo hivi mechi hii ya kirafiki, lakini kuna ongezeko la wachezaji kama watatu hivi ambao wamepata majeraha. Nini kina athiri? Kuna changamoto gani kwenye kikosi cha Simba?
Mimi nitamani mtu kama Adel Zrane
Okay, Adel angerejea.
angerejea kwenye kikosi.
Sawa sawa.
Ni mwalimu ambaye alikuwa na weledi, alikuwa na quality, alikuwa na skills zote za physio coaching. Kwa hiyo mimi to me siwezi kuongea sana idara ya coaching, lakini bado kwenye eneo la fitness hatuko sawa, kwa sababu unaona majeraha yamekuwa ni recurrence, yanatokea kila wakati mara kwa mara. Kwa hiyo tunao shida ya kufanya kwa upande wa uwanjani, mbinu tactics pamoja na tactical Tuko vizuri, masuala ya mental tuko vizuri kwa sababu tunaye walimu wawili ambao wako superb, walimu watatu. Kuna Juma Mgunda, lakini pia kuna Onane Selami pale, kuna Robertino Vieira wako vizuri. Lakini kwa upande wa fitness bado tuna shida hiyo. Tumekuwa na majeruhi hapa na pale ambayo mchezaji akiguswa kidogo anapata majeraha hapa na pale. Kwa hiyo kuna kitu cha kufanya kwenye idara ya benchi ya ufundi hasa kwenye eneo la physio.
Bwana, shukrani sana.
Shukrani.